Au kizuizi kingine ambacho watu wanakumbana nacho ni uoga. Hawezi kwenda kwa sababu anaogopa. Sasa kama mtu umeokoka mapema juzi tu au umeokoka muda mrefu, lakini una hali ile ya uoga. Kwenye uoga hakunaga mafanikio katika eneo lolote. Hata kwenye biashara waoga huwa hawaendeleagi mitaji. Waoga hakuna mahali wanaweza kusurvive. Hata maisha waoga huwa wanakufa mapema. Hata mbinguni waoga hawaingii. Biblia imesema waoga hawaingii wapi? Kwa nini? Kwa sababu wanaogopa kukiri kile kitu wako nacho. Kwa uoga ni kizuizi kikubwa cha kuhubiri Injili. Tunapaswa tuondoe uoga. Sasa wewe kama umeokoka, kwa nini uwe muoga? Sasa takuwa najichola wala. Ndio zile lugha za kule. Vijana mpo?
Tupo.
Vijana waliookoka wanaogopa kujichora. Vijana mlioshika Biblia hivi mnakuja kanisani kwa nguvu zote, nyenyueni Biblia. Mungu awabariki. Na wengine ambao hamna, nafikiri mnakuwa kama mimi nilivyokuwa zamani. Biblia unaishika. Uoga wa nini unamuogopa Yesu uliyembeba? Tangaze Yesu hadharani. Biblia inasema atakayenionea haya mimi na maneno yangu, na mimi nitamuonea haya mtu huyo mbele za Mungu. Amen. Mbele ya Baba yangu. Lakini mtu atakayenikiri mbele ya watu, na mimi nitamkiri mtu huyo mbele ya Baba. Kwa hiyo hatupaswi kuogopa Injili. Tunambeba, tunaipeleka. Woga ni kizuizi kikubwa. Na hata kuna wimbo anasema sitaionea haya Injili ya Yohana kwa kuwa yaleta wokovu. Amen. Hebu tuimbe tena. Wale walio naye mwana wanao, wale ambao hawana, si hawajabadilika sawa. Yaani jana na juzi mwalimu anaita fulani, anasema jana na leo, hana mabadiliko yote. Lakini yule aliyebadilika kweli, kuna changes na ameamua, kuna ushuhuda. Amen. Kuna mtu umewahi kumbana na hiyo shida wakati wa mabadiliko yako ya kuogopa kwamba labda nitarudi tena, nielewa taratibu. Alafu kuna maneno ya kistaarabu huwa yanatokaga kwamba sio vizuri kujitangaza kama umeokoka. Ndio mafundisho ambayo ya kinyonge. Ukisikia mafundisho manyonge, na hilo ni fundisho nyonge katikati ya waumini. Eti hataki kukiri. Neno linasema mkiri, lakini yeye hataki kukiri. Asa itaonekana na jisifu au jisifu, unamweleza Kristo aliyeingia kuleta mabadiliko maishani mwako. Narudia tena, kuna mtu unatamani usimame. Kuna mtu ambaye ulipata uoga ulipobadilika kwamba nikianza kushuhudia pengine nikawarudi kule tena. Upo?
Nikasema hamna. Mimi nipo nasali tu, lakini kwa nini? Ni kwa sababu waliokuwa wananiuliza ni wale ambao tulikuwa tunashirikiana katika mambo mengi yasiyofaa. Sasa wanaponiuliza nakataa kwao, najificha na ule Ukristo nilionao, kwa sababu tayari nilikuwa sijamfahamu Yesu vizuri, na nilikuwa kweli na mashaka kama unavyosema kwamba naweza nikaaga alafu tena nikarudi. Sasa ile hofu na mashaka, kiukweli sikufanya vema sana pale mwanzoni. Kwa hiyo huo ndio ushuhuda ambao nimewahi kufanya huko nyuma.
Linapaswa kushiriki ubatizo. Jambo la tatu, linapaswa kushiriki meza ya Bwana.
Mtu anayeshiriki meza ya Bwana anashirikiana na Kristo katika kutangaza mauti yake ya kufa na kufufuka. Amen. Lakini pia Warumi 6 mstari wa kwanza mpaka ule wa 3 anaongea juu ya ubatizo kwamba tunatangaza juu ya mauti ya Kristo. Amen. Mwisho wa masomo haya natamani watu tuwe vizuri kwenye hilo eneo. Kama mtu haushuhudii, uanze kushuhudia. Kama mtu haujabatizwa, uweze kubatizwa. Kama mtu haushiriki meza ya Bwana, uanze kushiriki. Maana kuna watu kila ikifika muda wa meza ya Bwana anajitenga, anasema siko sawa. Kila mwaka wewe, kwa nini usitengeneze? Yesu akija hapa achukue kanisa, wewe utabaki kwa nini? Bwana atusaidie sana. Haleluya.